Unajua sisi ni wanasema ni kioo cha jamii, kuwafundisha jamii hali halisi ya maisha ikoje, na hasa watu wazima ambao wanakuwa wamepotoka labda kwa sababu wana pesa, wanasahau yale maadili yao, mpaka wanaaibisha na kuwadhalilisha watoto wao, kitu kama hicho.
Kwa sasa hivi unaonekana kwenye filamu gani ambazo sasa hivi ziko?
Filamu yangu ya mwisho ambayo nimecheza inaitwa Mr. Kiongozi. Nadhani imetoka kama mwezi mmoja na ilizinduliwa na waziri Bwana Mwakyembe kwa sababu production yake ilikuwa inahusika na watu wa nini hao, watu ambao wanauza sana mambo ya Tigo Pesa, Max Malipo. Kwa hiyo hiyo ndio nimecheza kama mwenyewe kama Mr. Kiongozi, nikiwa kama mwanasiasa, ndio ya mwisho hiyo. Baada hapo nilikuwa nashiriki sana kwenye mambo ya tamthilia tu.
Lakini tasnia ya filamu unaionaje? Kwa sababu kuna baadhi wanasema kwamba imeshuka, wengine wanasema hivi. Mkongwe wewe na kila kitu nakifahamu, nini kipo?
Tamthilia haijashuka, ila hali ya soko imeshuka. Kwa tumerudi tena kurudi kwenye tamthilia, tunachukua kasi ile. Tukiingia tena kwenye filamu, kazi inaendelea kama kawaida.
Ni nani mchawi?
Hakuna, ni hali halisi ya mfumo. Ni mfumo tu wa maisha uko namna hiyo. Lakini mchawi hayupo kwa kweli.
Ukimya unasababishwa na nini?
Niko kando kivipi? Mimi bado nipo kama kawaida. Tatizo kwamba production ya mambo ya filamu imeshuka kidogo. Watu wengi wamerudi kwenye tamthilia. Lakini hizo mimi nakumbuka nimecheza Huba muda mwingi sana. Kwa tamthilia inaitwa Siri za Familia, nimecheza kama mzee wa kale, na baada hapo nikaombwa na wenzetu wa Kenya. Kwa muda mwingi, katika muda wa karibu miezi 7 nilikuwa niko Kenya nikiigiza tamthilia inaitwa Nyota ambayo inaruka kwenye Azam 2. Kwa bado nipo kama kawaida.
Kuna baadhi ya filamu umekuwa ukiigiza mzee wa Totos. Hii scene unaionaje kwa upande wako? Kwa sababu watu wamekuwa wakichukulia tofauti.
Well, ni sini ya kawaida. Mtu huwezi kufika kuwa mtu mzima kama kupitia kuwa kijana. Kwa wakati unaigiza ule uhalisia wa maisha yako ulivyokuwa. Nilivyokuwa kijana kwaje? Nilikuwa napenda nini? Sasa kwa sababu hii scene kwa ajili ya kuelimisha watu. Kuna watu wazima wengine wamefyatuka, hawafuati maadili, kwa unajaribu kuwaelimisha kuonyesha kwamba hichi kitu sio kizuri. Ukishakuwa mtu mzima unataka kuwa mzee, mtu mzima una busara na kuwalea watoto wako.